Kuna watu wanaweza wakawa kanisani hadi wanazeeka hawajawahi kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ingawa mapambio wanaimba.
I said people can be in the church until they become old, they're in the church, but they are never born again.
Kwa mfano, unakuta mtu ni mtoto wa mchungaji,
For instance, someone is the child of a pastor, is born in the church, has lived in the church.
amezaliwa kanisani, ameishi kanisani, wala hata siku moja hajawahi toa yeye mwenyewe akasema, "Now today I surrender and I give my life to Jesus Christ as my Lord and my Savior."
He have not even a single day akajitokeza and said that today najitoa mwenyewe kwa Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Sasa hao ni watu ambao ni sawa na waliopanda gari ambalo hawajui linapoenda.
So these are people like those people get in the car, they don't know where it is going.
So ni muhimu sana wakati mwingine ukumbuke siku gani ulimpa Yesu. The day you choose Jesus Christ as your Lord and your Savior, and you need to celebrate that.
Inapasa ukumbuke siku gani ulitoa maisha yako kwa Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ufanyie sherehe siku hiyo.
Usikute we ni miongoni mwa watu ambao wamejikuta walizaliwa kanisani, wakaishi kanisani, wakaimba hadi na kwaya, wazazi wao wakasimama, na yeye akajikuta huko huko akajisema na mimi nimeshaokokaga, kumbe hajawahi kukubali, hajawahi kumkiri Yesu kwa kinywa chake.
You might be one of those people who found yourself in the church and celebrated with others and think that you are born again. Truly, you are not born again.
Na kuna wengine ambao wamejikuta tu makanisani,
And some people just found themselves in churches.
marafiki zao walianza kwenda kanisani na wao
Their friends went to church, they joined them.
wakajikuta na wao kanisani, wanaendelea na ibada, wanaendelea kumtukuza Mungu, wanaendelea kumtafuta Mungu,
They found themselves in the church as well. They continue praising God, worshiping God, singing God, not knowing
lakini kumbe hawajawahi kujitoa wenyewe wakaamua.
they have never given themselves.
Wale watoto wako lazima uwafuatilie,
Your children, you must follow your children.
hata kama wakati watafika umri wa utu uzima waweze wenyewe kumkiri Yesu Kristo. La sivyo utajikuta wako ndani ya kanisa hawajawahi kumkiri Yesu hata siku.
Make sure that your children one day confess Jesus Christ. Otherwise, they might be in the church, they are never born again.
Maandiko yanasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka, sio kwa sababu ukijiunga na waliookoka.
The Bible says that if you confess Jesus by your mouth and believing, you can be saved.
Hajasema sio ukishajiingiza katikati yao ukakaa na wewe huko.
Not because you join them when you are among them.
Anasema wewe ukubali kukiri kwa moyo wako
He said, if you confess by your mouth and you believe in your heart, and then you can be saved.
na uamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua na utaokoka.